Na wazo letu lilikuwa limejengwa katika dhana ya kutoa na Mungu kukufurahisha. Yaani Pastor Mramba, hakuna mahali popote mwanadamu atatoa halafu Mungu asimfurahishe. Kwa tukawa na wazo kwamba kwa kuwa huwa tunapotoa Mungu anatufurahisha, ikiwa kuna mahali popote tunahitaji kufurahi, basi tumtolee Bwana. Haleluya. Na tukasoma kisa cha Sarai akisema, Mungu amenifanyia kicheko, na kila atakayesikia hichi Mungu alichonifanyia atacheka pamoja nami. Haleluya. Na tukakubaliana hapa ya kwamba kila mmoja kwa namna yake anahitaji kucheka, anahitaji kufurahi. Na nikawaambia ikiwa hayo ni mahitaji yako, kubali kukaa katika kanuni ya Mungu ya kutoa ili Mungu akufurahishe. Sasa na leo siendi mbali sana kwenye dhana niliyoanza kuijenga, na kila nitakapokuja nitaweka kanuni juu ya kanuni. Kwa leo ninaleta kanuni nyingine ya kubarikiwa. Nilisema unapotoa, mbaraka wa kwanza Mungu anaokupa ni kufurahi. Hiyo ilikuwa hotuba iliyopita. Kanuni ya Mungu ya kubariki. Tufungue Biblia. Tufungue Biblia zetu. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Fungu hilo tumesomewa, lakini nitalisoma tena pamoja nanyi. Ikiwa umelifikia fungu hilo, sema amina. Tusimame. Tusimame. Sasa hapa nitasoma fungu la kwanza, nitasoma fungu la pili, halafu fungu la tatu utanifuatisha kwa nyuma. Nimesema nitasoma fungu la kwanza peke yangu ukinisikiliza. Nitasoma fungu la pili wewe ukinisikiliza. Nikifika fungu la tatu nitalisoma, alafu wewe utanifuatisha kwa nyuma, kwa nguvu, kwa furaha. Haleluya. Sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, nami nitawabariki, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tukae. Mungu anamuita Ibrahimu. Lakini kabla hajamuita Ibrahimu, sura tu ya 11 ndipo wito ulipoanza kutolewa. Na Biblia inasema akaanza kutoka Ibrahimu katika nchi yake. Na hii nchi ni nchi ya Uru wa Wakaldayo. Uru wa Wakaldayo ndipo mahali Ibrahim ama Abraham alipokuwa anaishi.
Na Abrahamu akiwa Uru wa Wakaldayo, si kwamba hakuwa na fedha, hakuwa na mali, hakuwa na maisha. Alikuwa navyo. Lakini Mungu alipohitaji kumbariki, na hii ndiyo tofauti. Nimesema Ibrahimu akiwa Uru wa Wakaldayo, si kwamba hakuwa na mali, si kwamba hakuwa na mashamba, si kwamba hakuwa na mifugo, si kwamba Ibrahimu hakuwa na chochote. Biblia inaniambia hata hivyo Ibrahimu alikuwa na mali nyingi akiwa Uru wa Wakaldayo. Lakini maandiko yananiambia, Pastor Temba, Mungu alipohitaji kumbariki akamwambia ni lazima uondoke Uru wa Wakaldayo. Mbona Ibrahimu ana mali? Mbona Ibrahimu ana fedha? Mbona Ibrahimu ana kila ambacho ungelikiita ni mafanikio? Lakini Mungu anamwambia ondoka nikubariki. Kwa kuwa mzee wa kanisa, si kila ulicho nacho kinatafsiriwa kuwa baraka. Maana mali, fedha na majumba hata wasio na Mungu wanaweza kuwa navyo. Maana kanuni hata hivyo ya kumiliki, si lazima uwe mcha Mungu. Maana kanuni ya kumiliki ni kanuni ya asili ambayo yoyote akiamua kuifanyia kazi anaweza kufanikiwa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kanuni ya mafanikio anaweza pia kuifanikisha hata shetani na akakupatia mafanikio. Ndio maana anamwambia Yesu, nisujudie, na utakaponisujudia nitakupa hivi vyote. Na ni kweli Yesu angelimsujudia angempatia, maana mafanikio hasa yanayotafsiri mbaraka wa mtu. Na ndiyo maana Mungu anapomwambia Ibrahimu, ondoka uende mahali na huko ukienda nitakubariki, anamuondoa katika dhana ya mafanikio ya vitu na kumpeleka katika dhana ya mafanikio ya kiroho. Sasa ngoja nikwambie ili usije ukajichanganya. Nimesema hivi, si mafanikio yanayotafsiri baraka, ila baraka zinatafsiri mafanikio. Yaani huwezi ukasema mimi nimebarikiwa kiroho. Hamna kubarikiwa kiroho. Ukishabarikiwa, hiyo mibaraka ya kiroho lazima pia ionekane katika mwili, yani katika hali, katika uhalisia. Yaani usije ukasema mimi sasa hizi naendesha gari la kiroho. Hakuna gari la kiroho. Haleluya. Hauwezi ukasema jamani mimi nimebarikiwa, nina baraka za kiroho, eti unakula ugali wa kiroho. Hakuna ugali wa kiroho. Hizo baraka ulizopewa lazima ziende zikatafsiri mafanikio. Kama huwezi ukatafsiri mafanikio ya baraka ulizo nazo, bado hizo baraka zina shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema nitakubariki. Bana, wako wengine siku hizi wameingia kwenye shida. Mtu anaweza akakwambia, yani mimi nimebarikiwa ila analala njaa. Mimi nimebarikiwa ila hata nguo ya kubadilisha hana. Sasa tafsiri ya kubarikiwa lazima izae pia matunda ya mwilini. Watu waone, waseme huyu ana Mungu ndani yake. Haleluya. Sasa usije ukajichanganya kwamba jamani, yani sisi Waadventista huwa tuwe pia na vitu. Na ndiyo maana hasa ya somo la mchana wa leo. Kwa nini tunaitwa Waadventista? Na Waadventista kwa lugha ya Biblia ni watu waliobarikiwa. Ila ni kwa nini mpaka leo hatujazitafsiri hizo baraka katika sura ya mwili? Si Pastor Mramba tunakubaliana, Biblia imesema nitawapa mara 100 katika dunia hii, halafu baadaye niwape nini? Kati ya hivi viwili ni nini kinaanza? Kati ya hivi viwili nini kinaanza? Kinaanza uzima ama kinaanza hapa? Na anayevitoa hivi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Vyote viwili anavitoa yeye. Aha, yeye ndiye anatoa 100 ya hapa na yeye pia ndiye anatoa uzima. Na mmeniambia wote kwamba uzima tunautazamia baadaye, ila kinachoanza ni 100 ya hapa. Si ndio? Wote tunakubaliana.
Sasa ya hapa wangapi tumeshaipata hiyo 100? Swali la pili, ikiwa anayetoa 100 ya hapa ndiye anayetoa uzima na amekunyima ya hapa, una uhakika gani atakupa ile ya baadaye? Na sasa mbona mnaendelea kuimba twenenda Zayuni na mmekataliwa hapa? Mzee Kristo. Si ndivyo Biblia inavyosema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Swali ni hili, hayo mema tumeshayala. Kwa nini hatujayala mema? Nisikilize vizuri. Ibrahimu anaambiwa toka katika nchi yako. Nakupa kanuni ya kwanza ya muhimu sana. Mahali ulipokalia hata saa hii ninayozungumza, yani hapo ulipokaa. Si mimi nilikuwa nimekaa hapo Pastor Temba kabla wewe haujakaa. Mimi ndiye nilikuwa nimekaa hapo. Nilivyonyanyuka kwenye hicho kiti, kuna nguvu nimeziachilia hapo. Tunakwenda pamoja. Si wote tunasafiri, tunaingia kwenye mabasi, tunaingia kwenye daladala, wengine tunaenda hata tunalala lodge na kadhalika na hoteli na kadhalika. Ukifika kwenye hoteli umelala, ile hoteli uliyolala jana kuna mtu alilala. Yule mtu aliyelala pale jana kuna nguvu ameachilia. Una nguvu za kiroho za kutosha kukabiliana na hiyo nguvu. Ibrahimu anaambiwa toka katika hii nchi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za baraka ardhi ile lazima utoke. Sasa nisikilize. Leo hatutoki Rombo kwenda kutafuta mahali pengine, ila tunaalika mamlaka ya kimbingu ije Rombo ili tuwe na uwezo wa kushinda nguvu za kiroho. Kwani Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, lazima muwe na nguvu za kuteka ufalme. Ndivyo Yesu anavyosema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Aha, sasa nisikilize vizuri. Ili uwe na uwezo wa kuishi na kutamalaki na kubarikiwa na kumiliki, lazima uwe na nguvu za kiroho ambazo hazipatikani kwa lele mama. Na hizi ukizipata hizi nguvu, Pastor Temba, umepata mafanikio, maana popote unapoingia wewe unamiliki. Yaani sijui nisemeje. Tuko kwenye ulimwengu ambao ukitoa fedha ya kwako kutoka mfukoni ukampa mtu, hiyo fedha uliyoitoa ukampa imebeba nguvu. Halafu akakupa change, ile change aliyokupa kuna nguvu imebeba. Na hii nguvu iliyo ndani ya hivyo mlivyobadilisha. Kwa mfano, wengi tunaenda dukani tunanunua nguo za mtumba, si tunakwenda pamoja? Ukishaichukua ile nguo ukaibeba, ile nguo huko ilikovaliwa imekuja na power. Sasa hiyo power iliyo ndani ya hicho ulicho nacho, una nguvu za kiroho za kuishinda. Yaani ngoja nikuhakikishie, hapa tulipoketi sasa hivi kuna watu wameingia kwenye hili kanisa wakiwa na nguvu za giza za kutosha. Hapa tulipo, wengine wana hirizi, wengine wana chale mbichi kabisa, ila wako hapa. Una nguvu huyo uliyekaa naye, hiyo nguvu aliyo nayo, una nguvu ya kumshinda? Au tayari umeshaanza na kusikia usingizi unasema mbona nalala? Sio unalala, inawezekana uliye naye. Sasa usije ukaanza kukwepa. Mwingine ni shida yake tu. Anaweza akasema shindwa pepo, shindwa pepo, kumbe nimekana pepo, shindwa pepo. Kumbe ni shida yake tu, alikuja ameshiba makande. Nini ninachotaka kusema? Ibrahimu anaambiwa ondoka wewe katika nchi hii.
Uru wa Wakalidayo ni mahali ibada za miungu nzito mno zilikuwa zinafanywa na kafara zisizo za kawaida. Nilikuwa ninawaambia hata wenzangu tunaposafiri wakati tunakuja, nikawaambia huwa mwisho wa mwaka tunakutana na ajali nyingi, na watu wanasema madereva sio waaminifu, wanaendesha kwa mwisho wa mwaka watu wengi wanafanya makafara. Na kwa sababu kafara ni nyingi, ni mpaka kuwe na watu walio na nguvu za kimbingu zenye uwezo wa kushinda hizi nguvu. Maana kila mmoja mwisho wa mwaka anashukuru miungu yake anayoijua. Sasa Ibrahimu anaambiwa ondoka, maana hii nchi uliyoikalia ni nchi iliyofungwa katika nguvu za giza, haiwezekani kutokeza katika mazingira ya namna hii, maana nguvu za giza ni nyingi. Nisikilize, ni katika Uru wa Wakalidayo walitoa kafara za wanyama za kutosha na miungu haikusikia. Wakatoa kafara za ndege, miungu haikusikia. Wakatoa kafara mpaka ikafika mahali wakaanza kutoa kafara za watu. Chinja mtu anasema sasa hivi miungu imekasirika, inahitaji watu mabonge. Mabonge wote sasa hapo kijijini hawana amani, maana miungu inahitaji mabonge. Anatolewa bonge mpaka mabonge wanaisha. Hiyo miungu haisikii. Anasema sasa walio na pua ndefu. Sasa na Solomoni naye hapo anaingia kwenye shida. Wanatolewa wenye pua ndefu mpaka wanaisha, miungu haijasikia. Sasa tutafute wenye vipara. Ndugu zangu, sasa walio na vipara tayari wako kwenye shida, maana wana windu. Kwani hamjasikia hata siku za hivi karibuni, hata hapa Tanzania wakaanza kutafutwa albinism, wakaanza kutafutwa sijui wenye aina gani, wakaanza kutafutwa. Hiyo ndiyo ilikuwa ibada ya miungu ya wakati huo. Mungu akaangalia namna ibada zinavyofanywa, akasema Ibrahimu, hapa hapawezekani kubarikiwa, maana itakuwa tofauti gani kati ya mtu wa Mungu aliyebarikiwa na aliyefanikiwa kwa sababu ya ibada za miungu? Takuwepo tofauti gani? Sasa ili tuweke tofauti, Ibrahim nenda na usiende na chochote, wala usiende na ndugu zako, wala usiende na marafiki zako, wala usiende na wazazi wako, maana hawa ni watu wa laana. Nisikilize vizuri, Ibrahimu, unapoondoka unaacha ardhi ya laana. Achana na wote, uende peke yako. Hiki ni kizazi cha laana. Sura ya 12 Biblia inasema Ibrahimu akaanza safari, akaenda ila Lutu akaenda pamoja na Biblia ilimwambiaje? Usiende na mtu, maana hawa ni laana. Alipoanza sura ya 11 anaanza safari na wazazi. Aliambiwa usiondoke na wazazi. Anaanza safari na wazazi. Na kwa kuwa alianza safari na wazazi, Biblia inasema wakafika Harani, wakaweka kambi, mpaka wakajijenga, mpaka wakatajirika, wako Harani. Hata baba yake Tera akafia wapi? Harani. Anapokufa tu baba, ndipo sauti inakuja inamwambia hatujamalizana bado, lazima uende mahali ambapo nitakubariki. Inapaswa kuwe na utofauti kati ya waliofanikiwa na waliobarikiwa, na hii tofauti itapatikana nje ya ibada za sanamu. Ila anaanza tena safari na Lutu. Sasa Lutu ni kizazi cha laana. Na mwingine anasema mbona Lutu tunamsoma kwenye Biblia? Ni kizazi cha laana. Na ndio maana Ibrahimu aliambiwa usiende naye. Na Pastor Temba alipokaidi akaanza safari na Lutu, Biblia inasema sauti ya Mungu ikanyamaza. Wakasafiri. Kwa kuwa ni kizazi cha laana, Lutu akafanikiwa, Ibrahimu akafanikiwa. Nasema akafanikiwa maana sio baraka. Na wote walipofanikiwa wakaanza kulumbana, wakaanza kugombana, wakaanza kupigana, wakaanza kutishiana hata kuuana. Ibrahimu akamwambia Lutu, kwa nini tuuane mimi na wewe? Sasa wewe chagua, utakapoamua kwenda utakwenda, sitakufuata, na mimi nitakapokwenda nitakwenda, hautanifuata. Maandiko yananiambia, na akamwambia anza wewe kuchagua. Kizazi cha laana. Lutu akachagua. Biblia inasema akainua macho yake juu, akaona bonde.
Sasa Pastor Mramba, aliyeangalia juu anawezaje kuona bonde kama sio laana? Hebu wote tuangalie juu. Unawezaje kuona bonde sasa? Majitu yananaitesa dunia mpaka leo. Kizazi cha laana ambacho Ibrahim aliambiwa usiondoke naye. Alipokaidi, dhoruba inaitesa dunia mpaka leo. Nisikilize. Si kila mtu aliye pamoja na wewe ameletwa ili wewe ufanikiwe. Sisemi ukawatenge watu, sisemi ubague watu, ila nataka nikwambie kuna watu wamefunga milango ya baraka kwenye maisha yako. Siku utakapogundua ukaachana nao, ndio utaelewa ulifungiwa nje kwa muda mrefu. Biblia inasema Ibrahim alipoachana na Lutu, sauti ya Mungu ikamwambia, sasa nenda mashariki, iliyonyamaza kwa muda wote. Haleluya Bwana. Ndipo Ibrahimu anaambiwa, sasa nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Hii yote anatamkiwa baada ya kuachana na Lutu. Sasa kanuni ni hii: lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Yaani ukihitaji kubarikiwa, uwe na uwezo wa kutosha wa kuisikia sauti ya Mungu. Narudia tena, kanuni ya kwanza, uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Sio sauti ya mume wako, sio sauti ya mke wako, sio sauti ya watoto wako, sio sauti ya tajiri, ya bosi, ya mwajiri wako. Uwe na uwezo wa kutofautisha kwamba hii ni sauti ya Mungu na hii ni sauti ya bosi, hii ni sauti ya biashara na hii ni sauti ya Mungu. Uwe na uwezo wa kutofautisha hii ni sauti ya mke wangu na hii ni sauti ya Mungu. Uwe na uwezo wa kutofautisha hii ni sauti ya watoto ila hii ni sauti ya Mungu. Ukiwa na uwezo wa kutofautisha hizo sauti, hakuna saa utaacha kuisikia sauti ya Mungu. Wengi wetu hatuna uwezo wa kutofautisha sauti. Na ndio maana wengine tumekuwa discouraged kwa sababu kuna nyakati tulisikiliza sauti za watu na tukaziamini na tukafikiri kwamba ni salama kutembea na hizo sauti. Wengine sauti za wake zetu. Juzi nilikuwa ninaambiwa kisa sio cha mke, ila ni binti amesomeshwa na kijana toka sijui darasa la ngapi. Kijana anasomesha, anasomesha, na binti alipofika chuo kikuu karibu anataka kumaliza, akatuma ujumbe kwa huyu kijana aliyemsomesha kwamba sasa ninakaribia kumaliza, lakini I'm very sorry, I'm very sorry kwamba nimepata mwenzi na ninatamani kumtambulisha. Jamani, si wewe ndiye tume anasema I'm very sorry. Hata hivyo, kwa aina ya maisha yako na ya kwangu hatutaendana. Naambiwa yule kijana akaandika waraka mkubwa na mwisho akakutwa amejinyonga. Sauti. Sauti. Yaani kuna watu wako discouraged kwa sababu walisikia sauti ya wake zao, walisikia sauti za waume zao, walisikia sauti za marafiki, walisikia sauti za majirani, walisikia sauti za ndugu, na wakaamini kwamba hawa wanaweza wakanipeleka mahali fulani. Nataka nikuambie mchana wa leo, hawa waliosema nawe, waliokusemesha, waliokuambia, waliokuahidi, walio kutia moyo, kuna nyakati hawatasimama na wewe, na wakati kama huu utahitaji kusikiza sauti ya Mungu. Lazima uwe na uzoefu naye. Yaani Pastor Mramba, kuna saa hawa washiriki hawatasimama na wewe. Leo watakukaribisha na maneno mazuri, ila kuna siku watakuacha. Wazee wa kanisa, hao ni washiriki mnawaongoza. Kuna siku hawatasimama na nyinyi wazee wa kanisa. Kuna siku huyo mume wako hatasimama na wewe. Bado Anakujali, maana anaona bado unaosha vyombo, unakuja, unafua, unapika na mnakula, anakuta vitanda vimetandikwa. Kuna siku atakuja anakuta umepata ajali, mikono imekatika, hata simama pamoja na wewe. Nasema huyo mwanamke bado unasema ananipenda, yani mke wangu hana shida, maana huwa ni mvumilivu, maana huwa nikileta hata kama nimekosa huwa ananivumilia. Anakuvumilia maana bado anaamini kesho utaleta. Siku akijua hauleti kabisa, my friend. Anasema hivi, huyu ni mwanaume gani jamani? Hivi nimeolewa, mbona hata akitembea ni kama miguu yote ni ya kuja saa hizi haoni tena kwamba. Anasema yani namwangalia macho yake ni kama ananiangalia kama yamegeuka. Yaani anaanza na kuona makengeza, anaanza sasa. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikutia moyo na kukufariji, maana bado alikuwa anaona kuna kitu fulani anaweza akakipata kwa siku kikikosekana, ndipo utajua kwamba kuna sauti ya Mungu unapaswa kuisikia. Ibrahim alikubali baada ya mateso mengi kuisikia sauti ya Mungu. Nataka nikutie moyo. Hii sauti ya Mungu unayoisikia leo utaisikia kesho, na hata siku ukifa, Biblia inasema walio makaburini wataisikia sauti na watatoka wakiwa hai. Sasa nisikilize vizuri, kama hauna kanuni ya kuisikia hiyo sauti ukiwa hai, ninakariri tena, kama hauna uzoefu wa kuisikia hiyo sauti ya Mungu ukiwa hai, hautakuwa na uzoefu ukiisikia ukiwa kaburini. Na ndiyo maana Biblia inakariri nasema, mkisikia sauti yangu na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa sababu kanuni ya kubarikiwa imefungamanishwa sana na kusikia. Nimesema ni kanuni ya ngapi? Kusikia sauti. Na hii ni leo, lakini utaisikia hata ukiwa kaburini kama una uzoefu wa kuisikia. Kanuni ya pili, Ibrahim sura ya 14 utaisoma mwenyewe. Anatoka vitani kumsaidia tena Lutu. Na hilo fungu nilisoma siku ile. Anapofika kwa mfalme wa Salem, Biblia inasema akamtolea sehemu ya 10 ya kila alichokipata. Halafu akatoa sadaka kwa wote waliomzunguka, wakala, wakanywa, wakashiba. Sadaka. Alipomaliza kutoa, ninakupa kanuni ya pili. Alipomaliza kutoa, Biblia inasema Mungu akamwambia, mimi nitakuwa ngao yako. Mungu akamwambia, mimi nitakuwa baraka yako. Mungu akamwambia, mimi nitakufanya uwe baraka. Akahuisha yale maneno, atakaye kubariki nami nitafanya nini? Nitambariki. Sasa nisikilize vizuri. Kanuni ya kutoa imebeba malango ya kufungua. Narudia tena. Kanuni ya kutoa imebeba malango ya kufungua. Ndio maana kitabu cha Malaki kinatuambia, mkitoa nitawafungulia. Maana kutoa kumebeba malango ya kufungua. Sasa ngoja nikusomea haya mafungu ili unielewe vizuri. Baada ya hapo tutakuwa tumefika mwisho. Kuna mtu anaweza akanisomea kitabu cha Waebrania. Hii kanuni ninayokupa ni ya pili kati ya zile nilizokuahidi kukupatia. Ni ya pili. Ngumu ila ni nzuri na itakufaa. Ngumu ila nzuri na itafanya nini? Itakufaa.
Na kwa kuwa ni ngumu, kaa mkao wa kuielewa. Yaani usikae kirejareja. Kaa mkao. Ndio maana hayo mengine sikuyasema nikiwa nimetoa tahadhari. Ila hii najua ni ngumu, ila unaihitaji sana. Kuna mtu ameshika mic tayari? Anisomee kitabu cha Waebrania. Yuko aliyeshika mic yuko wapi? Okay, asante sana. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 7 fungu la 9 na fungu la 10. Kumbuka nimewaambia sura ya 14 Ibrahim anakutana na Melkizedeki. Anampa sehemu ya 10 ya mapato aliyoyapata vitani. Lakini jambo la pili, anatoa sadaka kwa wale waliomzunguka. Alipomaliza kufanya haya mambo mawili, ndipo Mungu anamwambia ni anahuisha lile agano alilolisema wakati anamuita, wakati anamtoa katika nchi yake, analihuisha kwa kumwambia atakaye kubariki nitambariki. Na tukakariri hayo maneno. Sasa ninataka nikazie kwenye hilo eneo, ni la muhimu sana. Soma hayo mafungu mawili.
Katika Waebrania sura ya 7 fungu la 9 na 10. Tena yaweza kusemwa ya kuwa
Tena yaweza kusemwa ya kuwa
kwa njia ya Ibrahimu
kwa njia ya Ibrahimu
hata Lawi apokeaye sehemu ya 10
hata Lawi apokeaye sehemu ya 10.
alitoa sehemu ya 10.
Komea hapo kwanza. Wote tunamfahamu Lawi. Lawi ni mtoto wa nani? Pastor, andaa kisima cha ubatizo. Maana watu wanapaswa wabatizwe. Lawi ni mtoto wa nani? Lawi ni mtoto wa Yakobo. Na Yakobo ni mtoto wa nani? Lawi ni mtoto wa Yakobo. Si ndio tunakubaliana hivi? Halafu Yakobo ni mtoto wa nani? Isaka. Halafu Isaka ni mtoto wa nani? Kwa hiyo Lawi ni kizazi cha ngapi kwa Ibrahimu? Cha tatu. Tunakwenda pamoja. Lawi ni kizazi cha tatu kwa nani sasa? Kwa Ibrahimu. Maana Ibrahimu anamzaa Isaka, kizazi cha kwanza. Halafu Isaka anamzaa nani? Kizazi cha pili. Halafu Yakobo anamzaa nani? Lawi, kizazi cha ngapi? Ila Biblia inasema wakati Ibrahimu anatoa, Lawi naye alitoa. Narudia tena. Biblia inasema wakati Ibrahimu anatoa, Lawi naye alitoa. Kwa nini? Kwa sababu kutoa kumefungamana na malango ya kufungua. Na hivyo hata vilivyofungwa kwenye viuno vinawekwa huru. Nisikilize. Na wakati Ibrahimu anatoa, alikuwa hajamzaa Isaka bado. Tunakwenda pamoja. Naomba hiyo kanuni ingie vizuri mno. Wakati Ibrahimu anatoa, Isaka alikuwa bado ndani ya viuno vya Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu amezaliwa kwenye kizazi cha laana. Na hivyo wote watakaotoka kwa Ibrahimu watatoka wakiwa laana. Ili watoke wakiwa salama, lazima Ibrahimu asimame kwenye kanuni ya kuvunja nguvu za laana. Na nguvu za laana zinavunjwa kwa kutoa. Na hivyo alipotoa, alifungua mpaka laana za watoto wake waliokuwa tumboni. Na hivyo wanapotoka watoto wa Ibrahimu, wanatoka wakiwa baraka. Hawabarikiwi kwa kuwa wamezaliwa na Ibrahimu tu. Wanabarikiwa kwa kuwa Ibrahimu alivunja nguvu za laana wangali wakiwa kwenye viuno vyake.
Unanielewa? Nisikilize. Wakati shetani anamwataki Adamu, alimwataki Adamu kabla hajazaa. Na hivyo alipoharibu uzao wa Adamu, aliharibu mpaka na viuno vyake. Na hivyo waliozaliwa walizaliwa wakiwa na matokeo ya dhambi. Na Ibrahim kwa kujua hivi, anaamua kuwafungulia watoto wake ili wazaliwe wafanyike kuwa baraka wangali wakiwa kwenye viuno vyake. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema atakaye wabariki atabarikiwa. Ndio, lakini anasema wewe umefanyika kuwa baraka kwa mataifa mangapi? Kwa hiyo hawa wote wanaozaliwa kutoka kwa Ibrahimu wanapaswa wazaliwe wakiwa nje ya vifungo vya laana ambavyo Ibrahimu amesafiri navyo kutoka Uru wa Wakaldayo. Sikiliza. Fungu la 10.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake,
Anasema kwa nini alitoa? Kwa sababu alikuwa kwenye viuno vya nani?
Vya baba yake.
Vya baba yake. Alipokuwa anafanya nini?
Hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Hapo Melkizedeki alipokutana, wakati anatoa sadaka kwa Melkizedeki. Nimekuambia hiyo sura utaisoma, ni ya 14 ya kitabu cha Mwanzo, utaisoma mwenyewe. Ila anasema alipokutana naye, Lawi naye alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahimu. Na hivyo wakati Ibrahimu anatoa, akifungulia nguvu za laana kwa uzao wake, Lawi naye alifunguliwa. Ni kanuni ngumu mno, ila natamani uielewe. Kuna watu tumesafiri na wengine tumefanikiwa mno, hata tunamiliki majumba, tunamiliki magari, hata tunamiliki utajiri, hata wakati mwingine tuna elimu ya kutosha, ila tuna nguvu ya laana bado. Maana nimewaambia kinachotafsiri mibaraka sio mafanikio. Kinachotafsiri mibaraka ni nguvu za Mungu zinazokuwa ndani yako. Hiyo ndiyo baraka. Maana ukiwa na hizo nguvu, hivi vingine vyote unavipata. Kwani Biblia imesemaje? Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine mtafanya nini? Mtapewa kwa ziada. Kwa ukishapata nguvu za Mungu, haya mengine hutafuti. Pastor Mramba, hautafuti. Haya mengine huwa Mungu anayatoa kwa ziada. Tabu tulio nayo ni kwamba tunatafuta visivyotafutwa. Tumeambiwa kinachotafutwa ni nini? Ni ufalme. Maana hata hivyo kwa asili huo ndio tulioupoteza. Siku nyingine nikija nitafundisha habari ya kutafuta ufalme. Ila leo nataka uende na hii point. Kutoa kunafungulia laana. Na Ibrahimu akijua hivyo alitoa kabla hajazaa, ili hawa wanaozaliwa wazaliwe wakiwa baraka. Sasa tuko wengi ambao tumesafiri ila tumefungwa katika laana. Wakati mwingine sio sisi tuliokosea. Walikosea wazazi. Na Mungu anasema na wapataliza wana maovu kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne cha wanichukia. Sikiliza, kuna watu leo tunapatilizwa kwa sababu ya uovu wa wazazi. Na kwa nini tunapatilizwa? Kwa sababu hatukufanya chochote kuzifungua hizo laana. Ibrahim alipotaka kufungua hiyo minyororo ya laana, aliamua kutoa. Kwa sababu ni katika kutoa unavunja nguvu za laana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema ukitoa nitakubariki. Kinyume cha kubariki ni kufanya nini? Ni kulaani. Kwa Mungu anafahamu kwamba nguvu za laana hazivunjwi kwa nyimbo, hazivunjwi kwa kufunga na kuomba. Nguvu za laana zinavunjwa kwa kutoa, ambao wengi wetu pia tunaipuuza.
Mahali fulani nikawa ninamuuliza yule mzungu, kwa nini huwa mnapenda sana kusaidia baadhi ya nchi kama Afrika? Anasema kwanza, kabla hata hajazungumza akaanza kulia machozi. Nikasema jamani, mpaka wazungu nao huwa wana machozi. Akalia mpaka anataka na kutoa kamasi. Mwisho akaniambia, Pastor, umeuliza swali ambalo sijawahi kuulizwa. Nikamwambia kwa nini? Akasema si swali rahisi kusema kwa nini mnasaidia, maana kila mmoja ana nadharia yake kwa namna anavyoona tunachokifanya. Ila ukweli ni huu, sisi wazungu tuliwatendea vibaya sana mababu zetu, na kwa sababu hiyo walilia machozi. Na kwa kuwa walilia machozi na kulaani, tunajua vizazi vyetu viko hatarini kwa zile laana. Sasa ili sisi tuwe huru kujifungua na laana, huwa tunatoa. Na nyinyi mkipokea mnasema asante. Hiyo asante inarudisha baraka kwetu badala ya laana. Anasema ukiona tunatoa sana, ujue ni kwa sababu tunajua tulifanya vibaya. Na ili tuvunje hiyo nguvu tunapaswa kutoa. Sasa wengine tukiletewa makontena, jamani Mungu awabariki, kumbe tunafanya kazi ya kuwafungua katika vifungo vya laana waliofanya pale nyuma. Na wanaendelea, hawaendelee? Wanaendelea. Kwa hiyo Ibrahimu alijua kwamba mamlaka ya kuvunja laana haipo kwenye nyimbo na mapambio. Ili uvunje laana haipo kwenye usomaji na kukesha makanisani. Hiyo kanuni sio kanuni ya kuvunja laana. Kanuni ya kuvunja laana imejengwa kwenye utoaji. Wengine tumewashutumu sana watu wa madhehebu mengine, mbona wanaenda baada ya muda wamefanikiwa. Nisikilizeni vizuri. Huwa kanuni ya kutoa ni kubariki. Haijasema abarikiwe Mwadventista peke yake, ila kanuni imesema anayetoa anabarikiwa. Kwa hiyo mzee wa kanisa hata akitoa mpagani, hiyo kanuni inafanya kazi. Na sisi tumebaki kusema unaona wamekuwa Freemason, wanaenda kwa Freemason, sawa, ila wamebeba kanuni ya kutoa. Sisi tunatoa kwa matukio. Tena wakati mwingine tukaulizwa tutoe siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, unauliza huo mbona ni moto wa kigeni? Yaani mtu anaambiwa kutoa ambayo ina nguvu ya kuvunja laana, anauliza imekuja kujaje? Yaani sisi ni kwa matukio. Wakati wa makambi ukija tutatoa sadaka ya shukrani. Ila leo mpaka makambi yafike eti Mungu hajatufanyia chochote. Tunasubiria makambi ndipo tufanye nini? Maana tupo kwenye matukio. Nisikilizeni watu wa Rombo. Tumepewa kanuni ya kubarikiwa. Na hiyo ni kutoa. Si tumelima hapa sasa hivi tumevuna. Tutavuna tu kesho kutwa hapa. Nendeni mkatoe. Ili Rombo ijue kuna watu wa Mungu wanaofaa kubarikiwa. Hatujabarikiwa vya kutosha bado. Ila kanuni yenyewe tunayo. Mungu alishaitoa. Yaani hii kanuni ipo na Mungu alishaitoa. Ifanyie kazi utashangaa. Mama Mganda, mimi nilishasema nitabarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa. Maana hii kanuni nimeamua kuishi. Na hata mkiniombea, yani kwenye haya maombi ya siku 10, mke nipate nini? Niombeeni niwe bilionea. Nilishawaambia hapa wakati fulani. Mzee, usiombe eti niwe na maisha. Hayo nitajiombea mwenyewe. Eti kwamba mpe uhai, mpe karama, hizo nitajiombea. Ila habari ya ubilionea, piga magoti uniombee. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hii kanuni nimeamua kuifanyia kazi. Na hata sasa pastor, sio kwamba sina hela. Zipo. Hazijafikia tu level ninayoitaka bado, ila zipo. Na hata watu ninao. Yaani nina watu ambao nikimwambia bwana, Nipe milioni 5, 6, 7 mpaka 10. Yaani hapati shida kusema mpe. Kwa sababu anaona kuna matumaini. Sasa wewe unaenda hata matumaini hakuna, anakupaje? Anakupaje? Akiangalia anaona hasara, anaona mtu. Kaa kwenye kanuni ya kubarikiwa. Nisikilize, ukishakaa kwenye hii kanuni, kazi ya kwanza Mungu atakayokupa, atakupa watu sahihi. Nasikiliza, Biblia inasema watu sahihi ni milango ya kukubariki. Sasa kama hauko kwenye kanuni, haupati watu, utawapata kina Lutu. Na Lutu unajua jina lake ni pazia. Yaani ukishasema pazia, jamani, unahitaji tena uambiwe kingine kusema huyu mtu hafai. Hata ukaambiwa pale golini yule golikipa ni pazia, una haja tena ya kusema sio golikipa mzuri. Mungu atusaidie sana. Sasa nisikilize ili tumalizie. Soma fungu la 7. Soma fungu la 7.
Katika fungu la 7, wala haikanushiki kabisa
Wala haikanushiki kabisa.
kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Anasema hivi, wala haikanushiki kabisa. Yaani kwa lugha nyingine anasema wala haikwepeki, haipingiki. Kwamba huwa mdogo anabarikiwa na mkubwa. Yaani Pastor Temba, hiyo ndio kanuni, haikanushiki, haikwepeki. Ukishaitwa baba wa familia au mama wa familia, ukapewa watoto, haikanushiki kwamba wewe unapaswa kuwabariki watoto. Nasema ukishakuwa kiongozi wa kanisa, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni shemasi, ni mkuu wa idara, ukakabidhiwa chochote kanisani na chini yako kuna watu, hao watu uliokabidhiwa wewe ni mkubwa, kanuni ni kuwabariki. Sasa nisikilize, wewe mzazi uliye hapa umepewa mamlaka ya kubariki. Watoto walio chini yako wanategemea wewe uwabariki. Na utawabariki kwa namna gani? Utawabariki kwa kutoa. Maana anasema haikanushiki. Sasa nisikilize vizuri. Ukishindwa kuwabariki, nimesema kinyume chake ni nini? Ni laana. Kwa kuna watu watakaposhindwa kubariki, usije ukauliza nini kitatokea. Lazima uelewe kitakachotokea ni laana. Na baada ya hapo utagundua wako wazazi wamelaani watoto wao na leo wamemaliza shule, wengine wana vyeti mkononi, hawafanikiwi, wanaingia ofisi moja kwenda nyingine, anasema mbona nina shida, nimesoma, vyeti ni vizuri lakini sifanikiwi. Haufanikiwi maana wazazi walikufungamanisha na laana. Mwingine anasema nimemsomesha, ameenda, ameajiriwa, lakini hatuoni chochote nyumbani. Hautakiona, maana huyo alivyoenda ameenda akiwa laana. Hiyo nguvu haivunjwi kwa maneno. Hiyo nguvu haivunjwi kwa maombi. Tutaomba siku 10 hapa za maombi na wapa kanuni ya tofauti. Hiyo usiombee, laana inavunjwa kwa kutoa. Nenda mwambie Mungu, hii ni sadaka na ifungamanisha na laana na kauli na mazindiko na kila aina ya nguvu za giza. Hii sadaka naifungamanisha na hiyo kazi. Sio maombi. Kuna watu wako hapa ni kaukoo kasikofanikiwa. Yaani wakikangalia wanasema aka ni kaukoo kama maskini. Na wewe uko hapa. Koo wa maskini. Sema sina waona kuna yoyote kati ya wale ametokeza. Hamna. Kaukoo kama maradhi, wanaitwa wana maradhi ya kuambukiza. Mpaka wanasema haya ni maradhi yetu.
Wengine eti wameambukizwa visukari, wengine wameambukizwa malaria, wengine wameambukizwa pressure, wengine wameambukizwa psychocells, wengine wameambukizwa kansa na kadhalika. Hakuna magonjwa ya kuambukiza. Hiyo ni laana. Hata unasema usiwe kwenye ile nyumba kwa nini? Sasa pale kuna psychocell. Usiwe kwenye ile nyumba kwa nini? Sasa pale kuna shida. Nataka nikwambie hiyo shida huwa inafika mwisho. Kinachoifikisha mwisho ni kanuni Mungu aliyotoa, kanuni ya kubarikiwa inayoenda kinyume na laana, na hiyo kanuni ni kutoa. Sema unataka ukaoe pale. Pale utapata nini? Ni kweli mabinti wazuri, lakini nani aoe pale? Anasema pale utapata nini? Unatafuta mtu wa kufanya naye kazi. Usihangaike na hako kaukoo, ni kaukoo kalaana. Na kweli ukamchukua ukaanza naye biashara, unafilisika. Maana ni ukoo wa laana. Nilishawahi kwenda nikaingia mkataba na mtu. Tunalima shamba kwa ajili ya mazao ya biashara. Sasa mimi nipo ninamtumia fedha, ananiambia pesa ya kumwagilia imeisha, ninatuma. Pesa ya madawa imeisha, ninatuma. Pesa ya nini imeisha. Kumbe mimi ninatuma hela, yeye yuko baa amenyoosha miguu anakunywa pombe. Karibu 1,800,000 zimeshaenda, ndio naenda shambani. Hamna kitu shambani, ni kama ni kama sijui. Sasa piga simu, akaanza kunitoroka, akaanza kufanya nini? Alipoona nimekaza sana ninamtafuta hata kwa nguvu za kidola, akamtuma baba yake. Alipokuja nikamwangalia yule baba nikamwambia, mna nguvu za umaskini ndani yenu. Msipoivunja hiyo, wala sina haja ya kumfunga huyu. Ila hiyo nguvu hiyo msipoivunja hamwendi popote. Baba hajiwezi, mama hajiwezi, wadogo zake hawajiwezi, yeye ndiye kaka wa familia wa aina hii. Lazima kuvunja nguvu ya laana ili ukoo, familia iwe salama. Lazima kuvunja. Yaani nasema kuna watu hapa wameshakuwa labeled, ni ukoo wa kupoteza. Ukoo wa kupoteza. Anasema unaenda kwa wale. Kwani wale wana nini pale? Ni kaukoo ka washirikina ndio wamejazana hapo. Hawana kitu ila wana matuguli, wana machale. Hata pakulala hawana, ila wana foleni kwa waganga. Ukienda wanakuambia kale ni kaukoo ka maskini. Na watu wanafikiri wamelogwa. Na kila kukicha wanatafuta waganga hapa na kule ili watoe hii nguvu. Hii nguvu haiondolewi kwa waganga. Inatolewa kwa Yesu Kristo kwa njia ya kutoa. Nisikilize Pastor Mramba. Hii dunia ilipoanguka dhambini, Biblia inasema iliingia katika nguvu za laana. Ili hiyo nguvu ya laana iondoke, ilitakiwa sadaka ya Yesu Kristo ivunje nguvu ya laana. Maana hakuna laana inayoondolewa kwa maombi. Hakuna laana inayoondolewa kwa usomaji wa neno. Hakuna laana inayoondolewa kwa kuimba. Laana yoyote inaondolewa kwa kutoa. Kanuni ya kwanza nimesema uwe na uwezo wa kusikia sauti. Kanuni ya pili nimesema uwe na uwezo wa kuvunja nguvu za laana na kufungua malango ya baraka. Kanuni ngapi? Pili. Watu wa Rombo, endeni mkazifanyie kazi. Nikiwa Geita, dada mmoja akaja kwenye mkutano wa maombi. Tukawa na maombi ya kuvunja nguvu. Yule dada akaja akiwa ametoka kwenye vipimo vya hospitali na ameambiwa huna uwezo wa kuzaa. Na kweli kwao Huwa wanazaa, yani hata mama yake aliwazaa wawili, tena mmoja kwa shida mno. Ila wengine hata ndugu zake wengine hawakufanikiwa kuzaa. Na hata nyinyi mtanikubalia, kuna ukoo mwingine unaambiwa hawa huwa hawana mbegu nyingi za kuzaa. Akizaa mmoja kwisha. Na wengine hawazai kabisa. Sasa akaja akiwa ameambiwa yeye hawezi kuzaa. Yani mfuko wake wa uzazi hauna uwezo wa kubeba mtoto. Sio kwamba haupo, upo ila hauna uwezo. Toka huko na mume wake na ameshaambiwa, yani tukifika wewe fungasha uende, na kaa na wewe wa nini? Na bahati mbaya kule kanda ya ziwa huwa swala la watoto sio swala rahisi. Akaja akiwa amekata tamaa kwamba sasa ninaenda kufungasha virago. Ndipo anasikia mkutano, sio Mwadventista, anasikia mkutano, akaja. Alipokuja kama mwenda wazimu tu, muda wa kutoa tukawa tumetangaza sadaka ya kufunguliwa. Na kwenye kutangaza ile sadaka ya kufunguliwa nikataja mambo kadhaa. Moja ya mambo niliyotaja ni matumbo yasiyozaa. Kwa bahati, unajua, akaja kama mwenda wazimu ameshika sadaka na akainenea kwamba hii ni sadaka ya kufungua tumbo lako. Akaiweka kwenye box. Akaenda. Mkutano ukaisha na mimi nikatembea. Miaka karibu miwili baadaye nikarudi tena juzi kwenye juma la maombi ya uwakili. Nikiwa hapo nimemaliza siku ya Sabato kama leo. Nimekaa ofisini kwa mchungaji, anakuja dada ana mtoto. Ananiambia, "Pastor, huwezi kunikumbuka." Akaniambia, "Lakini nikukumbushe, kuna wakati ulikuja Geita hii hii ila kanisa lingine, na nikasikia maombi yakiendelea nikiwa na situation." Ndio ananieleza sasa hicho kisa hicho kwamba nilienda hospitali na kadhalika. Anasema niliporudi nyumbani baada ya kuweka ile sadaka niliamini nimepokea mtoto. Haikuisha siku, yule dada ana ujauzito na mume alimwambia uondoke, Mungu akafunga milango hiyo. Wakapendana kuliko walivyopendana pale mwanzo, na Mungu amewapa mtoto wa kiume mzuri wa maana. Lakini aliondoka akiambiwa ukoo wenu, familia yenu huwa haizaagi. Hakuna nguvu ya familia kwenye maisha ya mtu aliyemwamini Yesu na akaamua kuivunja hiyo. Hakuna. Mungu atusaidie sana. Wangapi wanasema Yesu, ninaomba unisaidie ili hizi nguvu za laana kama zilikuwepo zivunjike, lakini kama hazipo zisije zikaendea ukoo wangu, ukawa ukoo wa ombaomba, ukawa ukoo wa maskini, ukawa ukoo wa maradhi, ukawa ukoo wa kukataliwa. Kuna watu wanakataliwa tu, yaani akiingia popote watu wanamkataa. Kataliwa ofisini, anakataliwa kwenye jamii, anakataliwa kila mahali, yaani hawezi kukubalika. Nasema Mungu, ninaomba unisaidie ili wanangu wasije wakawa ombaomba, lakini nisije nikawa familia ya maradhi, familia ya kukataliwa, familia ya kupoteza. Kuna watu wanapoteza. Juzi nilikuwa na mtu mwingine ananifuata ananiambia, "Pastor, mimi ninafanya kazi mno lakini pesa zinapotea. Yaani ninaweza nikapata milioni baada ya muda siioni. Unakunywa pombe? Sinywi pombe. Unapenda sana starehe? Sifanyi starehe yote pastor, ila nikishika hela ninashangaa imepotea. Sifanyi chochote cha maana." Na kweli hata juzi amekuja hapo ofisini, ni mtu mkubwa mno, anaweza kufanya kazi kubwa nzuri, ni fundi mzuri mno wa majengo. Anasema, "Pastor, hata hii mnayonipa hapa itapotea." Nikamwambia hakuna mikono inayopoteza, ni nguvu ya laana hii, lazima uivunje. Sasa pastor, mimi sio Mwadventista. Nakwambia wanaovunja sio Waadventista tu, wanavunja hata wapagani. Sema napoteza, napoteza. Wengine anafanya kazi, baada ya muda kazi imeenda, hana kazi. Sema yani ninapata kazi tena nzuri tu, lakini baada ya muda kampuni inafilisika, kampuni inafungwa, ninapoteza. Juzi nikiwa gereza la hapa Moshi, nimeenda kumsalimia moja ya marafiki zangu. Nikakutana na kijana mwingine mzuri, injinia mzuri. Anasema, "Pastor, mimi ni injinia mzuri sana, lakini sijawahi kufanya kazi nikapata pesa ikanipa amani.
Hii ya mwisho nimepata zaidi ya milioni 70, sijui 70 na ngapi. Baada ya kuipata hiyo pesa akaenda baa. Akiwa baa ukatokea ugomvi, akatoa bastola akamuua mmoja ya marafiki zake wanaokunywa pamoja. Imekuwa mwisho wa maisha yake. Yuko gerezani sasa na anatumikia kifungo cha maisha. Anasema ndiko niko hapa pastor. Ila ni engineer mzuri mno. Sasa namuuliza kwani kuna shida gani? Akanieleza historia yake mpaka kufika hapa. Nikamwambia hiyo ni nguvu ya laana. Wasipoivunja wazazi kule waliko, waambie. Pastor alipita hapa na akasema hii ni shida, lazima tuivunje. Na ngoja nikwambie, ikivunjwa hiyo nguvu kule ndani anatoka. Mungu atusaidie sana watu wa Rombo. Mungu atusaidie sana watu wa Kenya. Mungu atusaidie sana watu wa Tarakea. Ili tusitembee na nguvu ya laana, bali tutembee na nguvu ya baraka. Biblia inasema nitakufanya uwe baraka, na wote utakaowabariki watabarikiwa. Si kwa sababu umebarikiwa, ni kwa sababu umefanywa kuwa baraka. Yaani Pastor Temba, kuna tofauti ya kufanywa kuwa baraka na kuwa baraka. Ukishafanywa kuwa baraka, hata usipotoa, yule uliyekutana naye amebarikiwa. Maana wewe umefanywa kuwa baraka. Yaani ukaajiriwa ukaingia kwenye kazi mahali fulani, hawatabarikiwa wale watu kwa kuwa umefika wewe uliyebarikiwa. Wanabarikiwa kwa sababu umefika uliye baraka. Yaani wewe ni baraka yao. Sasa natamani hapa Rombo usipewe baraka. Ila ufanyike kuwa baraka. Ukishafanyika kuwa baraka, hata ukiingia kwa wagonjwa, Pastor Ted, ukiingia kwa wagonjwa sio lazima uwaombee. Wakikuona tu wanapona. Maana umefanyika kuwa baraka. Sio lazima uende. Ni kama Paulo anasema leo nimechoka, chukua handkerchief, nenda tu wagonge gonge wagonjwa wanasimama na maisha yanaendelea. Maana wewe ni baraka. Ukiwa baraka, yani kivuli chako kikipita kwenye mashamba yanayokufa, mvua zinanyesha. Kwa sababu umefanyika kuwa baraka. Ukifanyika kuwa baraka, yeyote anayekutana na wewe anabarikiwa. Wangapi wanasema hilo ndilo tamanio langu, Mungu unisaidie? Tusimame tuombe. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa. Ninaomba watu wachache, naona Roho akiniambia inawezekana kuna watu wachache wanajua kwamba nyuma yao kuna nguvu fulani. Zingine ni nguvu za matamko, walitamkiwa maneno kwamba wewe hautafanikiwa. Wengine walitamkiwa kwamba hautaenda mbali. Hata mimi kuna wakati mtu aliniambia hautaenda mbali. Lakini wengine walitamkiwa kwamba wewe ni laana. Lakini wengine koo zao ni koo za mazindiko na matambiko, na yana nguvu mno. Lakini wengine wamezaliwa katika familia sio za Wakristo, na kwa sababu hiyo nyuma yao kuna mambo mengi yanafanyika. Lakini wanasema, Yesu, hii nguvu ninayoiona mchana wa leo natamani igeuke kuwa baraka kwangu tena. Wanaoomba ombi la namna hiyo watatembea waje hapa mbele. Sasa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza Endelea kusogea. Mungu awabariki sana. Ninafahamu tunapitia nyakati ngumu mno kwenye haya maisha. Ziko nyakati za kukatisha tamaa. Wakati mwingine kauli za watu zimegeuka kuwa za maumivu makubwa katika maisha yetu. Wakati mwingine historia zetu zimefungamanishwa sana na mafanikio yetu. Lakini mchana wa leo nataka niwahakikishie, nguvu za Mungu zinaweza kuvunja hizo nguvu za laana. Nguvu za Mungu zinaweza kuvunja hizo nguvu za laana. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, kupenda wewe Bwana wangu. Ikiwa kuna mtu yuko hapa na anafanya maamuzi ya kubatizwa, sema pastor, nahitaji kubatizwa. Miongoni mwa kanuni za kubarikiwa ni pamoja na kumwandama Yesu kwa njia ya ubatizo pia. Ni kanuni kadha wa kadha nimewaambia, kila nitakapopata nafasi ya kukutana nanyi nitakuwa ninazisema kadiri tunavyokutana. Lakini unasema nahitaji kubatizwa na upo katikati yetu, unaguswa kufanya maamuzi hayo. Nyoosha mkono wako tunapokwenda kuomba, tukuombee mchana wa leo. Nahitaji kubatizwa. Unasema pastor, natamani kubatizwa. Yesu, kwa imani na kutuma peke yako, nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, mchana wa leo tumesikia sauti yako. Mchana wa leo umesema na wana na binti zako, na sisi kwa moyo wa kusikia na kuelewa tumesimama kwa miguu yetu miwili, lakini hata wengine tumepiga hatua za ziada tukikiri kwamba tumesafiri, ndio, tukikiri kwamba tumetembea, ndio, hata wakati mwingine tukikiri kwamba tumebatizwa, ndio. Lakini pamoja na haya yote ambayo tunayakiri tumefanya, tunakiri tumesafiri, tena wakati mwingine kwa muda mrefu, kwa uzoefu mwingi, lakini Yesu, mchana wa leo tunaanguka miguuni pako. Maana wakati mwingine tumesafiri, kumbe tumeliumiza kanisa, maana tumesafiri tukiwa tumebeba laana. Wengine tumeingia kwenye mabaraza ya kanisa, tumefanya maamuzi tukiwa laana. Wengine umetupatia ndoa, wake ama waume na hata watoto, ila tumefanyika kuwa laana kwenye familia. Yesu, hata wengine tumeajiriwa kwenye vituo mbalimbali vya kiserikali, wengine kwa mashirika binafsi. Kumbe huko nako tumefanya kazi tukiwa laana. Lakini Yesu, tunakuja kwako, tumeelewa na tutaondoka tukafanye kazi, maana tunatamani kufunguliwa. Yesu, tunatamani kufunguliwa. Tumechoka kusafiri na laana.
Wengine wetu Yesu tumesafiri tukiwa na matamko, hatutafanikiwa. Tumesafiri na matamko, hatutaweza. Hata wengine tumenenewa maneno mazito, hatuwezi kutamka. Yesu, hayo maneno yaliyotamkwa ambayo yamebeba nguvu fulani kwenye maisha yetu, mchana wa leo tunayavunja kwa mamlaka ya nguvu ya jina la Yesu Kristo. Wako Yesu wamefungwa katika mila na tamaduni, wengine wamefungwa katika mazindiko mazito, wengine wamefungwa katika nguvu za kishirikina na za kichawi, wengine wamemezeshwa madawa, wengine wamelishwa, wengine wameyakanyaga, wengine wameyaruka. Baba, ninakwenda kinyume na nguvu hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao waliolishwa, hao walioyakanyaga, hao walioyaruka, Baba, yavunje kwa mamlaka ya jina lako mchana wa leo. Yesu, ninaomba na kusihi. Wako watu wamefungamanishwa na laana za wazazi, wengine wana laana za maradhi yasiyokoma, maradhi yasiyoambukiza mazito mno. Wengine wana vifua vikuu hapa, wengine wanaumwa migongo, wengine wana viuno, wengine miguu inawaka moto, wengine vichwa, kwa sababu wamerithishwa maradhi hayo. Wengine wana visukari vinavyopanda, wengine vinavyoshuka, wengine wana vimelea vya makensa, uvimbe maeneo mbalimbali, wengine wana mapresha ya kurithi. Yesu, mchana wa leo ninayakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waweke watoto wako huru, maana hakuna maradhi ya kurithi, hakuna magonjwa ya kurithi. Baba, vunja nguvu za laana mchana wa leo. Wengine Yesu wamesafiri wakiwa na laana za wazazi, mahali fulani waliwakosea watu, yumkini hata wao hawajui, lakini walifanya makosa. Wengine waliwaibia, wengine waliwadhulumu, wengine waliwafitini, wengine waliwatendea hila, wengine hata waliua. Baba, ninaomba zile nguvu za wazazi zivunje kwa watoto wako mchana wa leo. Wengine Yesu wamekuwa watu wa kukataliwa, wanakataliwa kwenye mahusiano, wengine wanakataliwa kazini, wengine wanakataliwa kwenye biashara, wengine wanakataliwa mtaani, hata kanisani wako wanaokataliwa, hawakubaliki. Yesu, ninaomba vua vinyago hivyo kwa watoto wako, wavike sura na mamlaka ya kimbingu. Tangu sasa popote watakapokwenda wakakubalike na wakapokelewe, maana wamevikwa vazi la utukufu wako. Wengine Yesu wamekuwa watu wa misiba, wanazika na kuzika na kuzika, kwa sababu ndugu zao, kwa sababu ukoo wao, kwa sababu familia zao, kwa sababu ndugu zao walifanya makosa wakati fulani. Yesu, ninaomba kemea nguvu ya mauti kwa watoto wako. Yesu, wengine hapa wameshindwa kiuchumi. Si kwamba hawafanyi kazi, si kwamba hawafanyi biashara, wanatoka asubuhi wanarudi usiku, jua na mvua vimekuwa vyao, lakini matokeo yamekuwa kidogo mno. Yesu, hawa nao wafungulie mchana wa leo. Usiwape tu baraka, ila wafanye kuwa baraka, wafanye kuwa baraka. Yesu, wako wengine hapa wanapitia kujikinai, kujikataa, kujinyanyapaa, hawaoni future yao tena. Mchana wa leo wape kujikubali, wape kujipenda, wape kujifurahia, na unapotenda hivyo wape miisho iliyo ya baraka nyingi. Ninaomba wakumbatie watoto wako hawa, walinde katika mikono yako.
Watunze adui asiwapate. Na hapa Rombo ninaombea matajiri kadhaa. Matajiri. Ninaombea matajiri kadhaa. Ikiwa upo katikati yetu na unatamani kuwa tajiri kwa kiwango unachoona umetajirika, nyoosha mkono wako. Mungu, hawa walionyoosha mkono, kwa kuwa umesema wewe unatoa karama ya utajiri, hawa nao wape karama ya utajiri. Washike mali na fedha, sio hela za Kitanzania, wakashike na madola. Namuona mtu fulani hapa akimiliki kiwanda kikubwa, na ikiwa alikuwa hajawaza, nimemtwisha huo mzigo sasa, aende akakifungue hicho kiwanda. Ni cha nini mimi sijui, lakini umenionyesha niseme maneno hayo, na ninaona kwa macho ya kiroho kuna mtu amepokea neno hilo. Lakini ninaona kuna mtu unampa biashara kubwa hapa. Asante kwa huyo anayepokea, mpe. Lakini Yesu, unakwenda kufungua kampuni ya maana hapa. Huyo anayepokea pia mpatie. Ninatamani baada ya siku si nyingi hapa Rombo wachipuke Waadventista kadhaa mabilionea watakaoifanya kazi hapa Rombo iwe rahisi na utukufu wako uonekane. Asante Yesu, unaniongoza. Kuna mtu anatamani kushika mahali fulani anapoumwa, unapogusa mahali hapo, Mungu aguse pamoja nawe. Hayo maumivu unayoyasikia yapone sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa huyo mama unayemfungua, Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya huyu baba ambaye kiuno chake kinaachiliwa. Baba, asante kwa nguvu zako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa mamlaka yako. Asante kwa kukubali maombi yetu. Maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na tuseme amen. Mungu, naomba.